Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tuko na viongozi wa kituo cha African Warriors ambao wako kutoka nchini Kenya, ambao wako hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kutoa elimu kwa timu za mchangani na timu za mtaani kuhusiana na janga la COVID-19, lakini pia na umuhimu wa chanjo. Tuko na kiongozi hapa, atajitambulisha jina lake ni nani na kwa nini wako hapa.
Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa George Ouma. Vile umesema tunatoka Kenya. Mi ni mmoja wa makurugenzi kutoka African Warriors na Green Sports. Tuko hapa kwa niaba ya African Warriors na Mastercard Foundation. Kituo tunafanya ni kupatia teams kutoka huku za grassroots sana sana a bit of knowledge na capacity building na pia mahusiano ya COVID, manake COVID imetu affect sana bara lote Afrika na nchi nini dunia mzima, lakini sana sana watu wa kandanda. So sisi kama African Warriors na kushirikiana na Mastercard tumekuja huku Tanzania, watu wazuri kwema huku sana na kujaribu ku debunk yani zile myth, matatizo zimehusiana na COVID, vile watu wamejaribu kusurvive kuhusiana na COVID na pia sana sana kuangalia vile tunaweza endelea kimbele kuhusu mpira na vile lazima solution lazima zikuje kutoka kwetu, yani inaitwa It's Up to Us campaign.
Na kwa nini mmeamua kuangalia timu hizi za mtaani ambazo ndio zinaibua vipaji? Kwa nini mmeamua kuanzia huko?
Kusema kweli ni kwa sababu hizi ndio timu zenye zimekuwa affected sana. Ukiangalia vilabu kubwa kubwa, vilabu zinacheza bara zote Afrika ama huku the main leagues, ligi kuu, unapata hizo at least ziko na suluhisho, ziko na sponsorship, wako na support, lakini team sana sana wenye zinasauliwa ni huku grassroots. So on behalf kama Mastercard na African Warriors tuliona it's up to us, number one, tujaribu kusaidia hizi matimu na pia ndio tuweze kuongelea hizi matashwishi zimetokea kuhusu na corona.
Kuhusiana na COVID. Na tumeona klabu kama 20 hivi za Dar es Salaam zimeshiriki kwenye huu mkutano wa leo ambaye mlikuwa mnatoa elimu kuhusiana na chanjo ya COVID na COVID yenyewe na changamoto zake na namna soka ambavyo liliathiriwa. Labda kwa upande wako, baada ya kusikiza zile changamoto, unaziambia nini sasa klabu hizi za grassroots kuelekea kwenye huu utaratibu wa dunia kwa ajili ya kupata chanjo?
Message ni simple, ni kwamba ya kwanza lazima tutafute suluhisho sisi kama Waafrika, sisi kama hizi club za huku chini chini. Hiyo ni muhimu sana ya kwanza. Cha pili ni kwamba hii COVID itaisha tukishirikiana, tukiongea, tukiangalia ni fulani klabu fulani inafanya aje ama suluhisho gani imefanya yenye tu pia sisi tunaweza wanaweza tuchangia na ni gani hazifanyi. Lazima tukue pamoja in the sense that lazima tukuwe na hizo masolution pamoja.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Ouma yuko peke yake kutoka African Warriors, yuko na kiongozi mwingine. Atakuja atajitambulisha ni nani na ataelezea kuhusiana na hii African Warriors ambao wao nao walianzia kuanzia chini, lakini mpaka sasa hivi wanashiriki ligi daraja la tatu nchini Kenya. Atakuja atueleze labda na inaweza ikawahamasisha hizi klabu nyingine 20 ambazo zimeshiriki kwenye hii semina ya kutoa elimu kwa ajili ya chanjo ya COVID-19 kwa ajili ya kujua na wao watawezaje kutoka kule chini walipo ili kufika kwenye level za juu kabisa na hatimaye hata kucheza ligi kuu Tanzania bara.
Naitwa Kasim Ismaili, mimi ni mmoja wao directors kwa ile African Warriors. Yes.
Na safari ya African Warriors labda ikoje kwenye kisoka kule Kenya, ikoje mpaka mkaweza kufika kwenye ligi daraja la tatu kule?
African Warriors tulianzisha 2018, tukacheza ligi ya saba, tukawa promotiwa ile mara yetu ya kwanza, alafu tukaingia 6th division, alafu tukacheza 6th division tukapromotiwa tena, tuka struggle kidogo hapo level 5, alafu tulipromotiwa tena mara mbili. So tunashukuru na tunacheza, tuko na machezaji very young players, so that's the ethos of African Warriors and that's how we've been able to move up the ranks.
Na tumezisikia klabu hizi za Tanzania hizi za mchangani ambazo zimeshiriki kwenye hii semina ya kutoa elimu kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Zimeelezea changamoto zao kuwa ni wameeleza changamoto nyingi, vifaa, nini, mazingira ya udhamini na kila kitu.
Yes.
Labda unawashauri nini sasa katika kuhakikisha kwamba na wao wanatoka kule waliko wanapanda polepole mpaka kufika juu?
Kitu ya kwanza ni kuelewa hizo changamoto, alafu tuangalie vile tunaweza work pamoja. Sisi kama Wakenya, wa Tanzania na kila mtu ambaye wako kwa hii industry ya grassroots football. Tuangalie vile tunaweza fanya kazi pamoja ndio tujengane. Sisi wa Kenya tunasema tunajengana. So that's what's important. So for now we just want to understand what the problems were, so that we can start with kitu ya kwanza ni equipment of course, alafu tuangalie vitu kama coaching, vitu kama business development, vitu kama marketing, vitu kama PR, ndio team isikae huko chini, haifai hivyo. Team inafaa inaanzishwa, inapanda, ndio wengine waanze teams huko chini.
Na hichi mlichokifanya leo kitakuwa ni endelevu ama ndo leo tu alafu baadaye mkiondoka basi, ama mtakuwa mnaendelea kuzisupport?
Hapana, hapana. Sahii ndio leo ndio tunaanza, lakini we'll be back very soon and it's something that itaendelea ndio tuweze kufanya hii capacity building vile inafaa.
Na tukugusia kidogo kuhusiana na changamoto ya COVID-19. Kwa upande wa Kenya mlikuwa na changamoto kidogo kushinda sisi wa Tanzania. Labda nyie mlijifunza nini na unawashauri nini wa Tanzania wengine katika kushiriki kwenye zoezi la kuchanja?
Kitu ya kwanza ni COVID-19 iko na bado iko na itaendelea kuwa, so we need to protect ourselves, especially in the sports industry. We must protect ourselves. Kama inawezekana, it's good to get vaccinated ndio at least hizo effects za COVID-19 zisikue sana, number one. Na kama tuko kwa sports, tuna travel, tuko na mchezo nje, hizo zinatakana uwe na ile vaccination, so it's important for us to prepare ndio at least tuweze kusonga mbele.
Sawa sawa. Mtazamaji, umemsikia mkurugenzi mwingine wa African Warriors amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa chanjo hasa katika sport, mbali na hasa katika sport, lakini mbali na sport pia hata watu wengine wa kawaida pia chanjo ni muhimu, kwa sababu wote tunahitaji kuilinda miili yetu na kuwalinda wengine. Tuko na mmoja wa wachezaji ambaye ameshawahi kuchanja. Amechanja, sio amewahi kuchanja, amechanja chanjo ya COVID-19.
Kwa majina naitwa Mwasigi Abduli Jafari, nawakilisha Maziwa FC kutoka Kijitonyama. Mimi nimechanjwa kwa sababu najua umuhimu wa chanjo. Nimelelewa kwenye mazingira ya kuchanjwa. Mimi babangu alikuwa anahusika sana mambo ya chanjo, kwa ajili alikuwa yeye ni daktari wa mifugo. Kwa tulikuwa tunapewa elimu kuhusu kuchanjwa. Ndio maana kuna kauli moja wazungu wanakuambia cure is better than prevention, kwamba kinga ni bora kushinda ni tiba.
Na tumewaona Green Warriors, African Warriors, sio Green Warriors, African Warriors kutoka Kenya wamekuja hapa Tanzania na lengo lao ni kusaidia hizi timu za mtaani.
Yeah. Yeah.
Labda kwa upande mnameleza changamoto zenu, labda sasa unadhani hichi kilichofanyika kitasaidia kuwanyanyua wachezaji timu zile za mtaani kutoka chini mpaka kufikia kwenye malengo?
Yeah, of course. Yeah, kitatunyanyua kwa sababu nao wameonyesha ushirikiano kutoka kwetu. Wamesema zile shida ambazo tumeeleza changamoto zetu watajadili wapo tu walipoanza leo na huko mbele session inayofuata wataendelea kutusaidia, yani watakuwa pamoja na sisi. Lakini cha muhimu wametuelezea kabisa, yani wao dhumuni lao ni nini mbele yetu.
Na changamoto hasa za timu za mchangani huwa ni kitu gani?
Changamoto timu za mchangani, jambo la kwanza vifaa. Yani hapo tunaanzaga kwenye vifaa. Vifaa vyote vinavyotumika, zile tools zote zinazotumika kwenye mpira. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na kingine unakuta mtaani tunacheza mpira mtu ajua anaenda wapi. Mnaweza mkaanzisha timu daraja la 4, kaenda la 3, yani unajikuta mtu anacheza mtaani tu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kupata masponsor, tunashindwa kupata watu muhimu. Kwa hiyo tunajiendesha wenyewe kwa sababu sisi tunapenda soka. Kwa hiyo ikitokea mtu katoka, huyo ndo kapata bahati, tunazungumzia bahati. Lakini wenzetu huko Ulaya wachezi hivyo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama tulivyowasikia viongozi wa African Warriors ambao kutoka Kenya ambao wako hapa nchini kwa ajili ya kusaidia soka la mchangani, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na chanjo ya COVID-19, sanjari na mwakilishi wa wachezaji wa klabu 20 ambazo zimeshiriki katika semina hii ya kupata elimu, lakini pamoja na kukabidhiana vifaa vya mashindano na vya mazoezi kwa timu hizi 20 ambazo zinashiriki soka la mchangani hapa nchini. Na lengo kubwa la klabu ya African Warriors ni kuzisaidia hizi timu ili kutoka kule chini zilipo na kupanda, hatimaye hata kuweza kucheza ligi kuu kama ambavyo klabu yao ya African Warriors imetoka. Tumewasikia wameeleza namna walivyoanza chini kabisa kuibua vipaji vya vijana kuanzia miaka 5, 6 mpaka 7, na sasa hivi wanashiriki ligi daraja la 3 nchini Kenya.